Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Mimi jina langu Asha Haji, nakukaribisha katika kipindi cha mazungumzo ya asubuhi nikishirikiana na mwenzangu Salum Uthman. Pia tunaye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim Suleiman. Kama kawaida leo hii huwa tunakutana naye hapa ndani ya studio za ZBC. Tunaye pia mpiga picha Ali Ami Hassan au unaweza kumwita Ali Shah. Fundi wetu wa mitambo Ahmad Bakaro. Msimamizi wa kipindi hichi ni Mwajuma Hamisi akishirikiana na Phoebe Suri, ndio ambao wanatusimamia. Sasa Maalim Hassan, tukianza
Mada tunahitaji.
Mada ya leo ni matatizo ama changamoto ya tabia inavyoathiri ndoa kwa ujumla hii.
Asante sana, asante sana. Naam.
Sasa tunataka kuelewa kwanza maana na dhana ya tabia katika ndoa.
Asante sana. Kwanza kuna maneno matatu ya Kimombo. Kuna neno linaitwa temperament, kuna neno linaitwa character, kuna neno linaitwa personality. Haya maneno yote maana yake ni synonyms, lakini yanatofautiana baadhi ya kimaana hasa. Unaposema temperament maana yake ni tabia, lakini ni tabia ambazo binadamu anazaliwa nazo genetically inherited, yeye anakuwa amedhirithi. Lakini kuna character. Character ni tabia ambazo mtu anakuwa nazo kwa mujibu wa malezi, mazingira yaliyomzunguka. Na kuna kitu kinaitwa personality. Personality ni ile namna unavyoonyesha zile tabia zako. Kwa hiyo inawezekana personality yako, ule muonekano wako wa tabia ukawa wa kuigiza ama ukawa halisi, lakini pamoja na yote, mwisho mtu atajua sasa ile asili yako. Kama ataishi na wewe kwa muda mrefu, ataona temperament yako. Sasa tabia ni namna ya mtu anavyohisi, anavyofanya, anavyojisikia katika maisha yake ya kawaida. Na kwa kawaida tabia mtu anaweza akazipata kupitia mambo mbalimbali. Unaweza ukapata tabia kwa mujibu wa malezi yako, unaweza ukapata tabia kwa mujibu wa urithi, unaweza ukapata tabia kwa mujibu wa mazingira yaliyokuzunguka. Na tabia za mwanadamu tunasema not static, si kitu ambacho kinaganda, ni dynamic, zinabadilika kutoka umri mmoja kwenda umri mwingine, kutoka kipindi kimoja kwenda kipindi kingine, kutoka mazingira mamoja kwenda mazingira mengine. Na ndio maana leo tukaandaa hiyo mada ya changamoto. Maulidi Kipevu alituambia kwamba mkisema changamoto mnakosea, si Kiswahili, mseme matatizo, lakini tusiwe conservative katika lugha. Mimi ni mwalimu wa lugha. Moja miongoni mwa sifa ya lugha tunasema language is productivity. Lugha inakuwa, kuna misamiati itaondoka na mengine mipya itakuja. Ukishikilia lazima neno hili, manake lugha yako haitakuwa.
Na sijui BAKIZA huko wanazungumziaje? Wacha tu tuachane hayo.
Wanajua. Wanajua. Kwa maana kwa ufupi ndo hiyo hapo.
Sawa, hebu tuziangalie sasa hizi tabia ziweje, ama wanandoa waoane wakiwa na tabia sawa, lakini kwanza wanajua watajuana vipi tabia zao?
Watajuana vipi? Tutawaelekeza leo. Lakini wanandoa wana tabia mbalimbali. Wako wanandoa wajeuri, wako wanandoa wapole tu, wako wanandoa wakati mwingine wanapenda kusikia.
Basi tuweke katika makundi yao.
Ya, sasa tukigawa makundi ya tabia za binadamu hasa ziko mbili. Wako wanadamu ambao wazungumzaji zaidi na watendaji zaidi na wenye mihemko na kuonyesha nguvu zao na utawala wao, lakini ambao tunawaita extrovert. Lakini wako wanadamu au wanandoa wengine ni wataratibu tu, hasemi, humkuti kusema sema ovyo, hata kama anakuwa nalo jambo lake huwezi kulisikia kiurahisi urahisi. Sasa extrovert, wanandoa extrovert tunaweza tukawagawa sehemu mbili, na wanandoa introvert tunaweza kugawa sehemu, yani wale wasemaji na wasiokuwa wasemaji tunaweza tukagawa makundi haya. Wasemaji au watendaji, au akipita tu unamjua, jambo salama, msemaji zaidi, wale wako tunawaita sanguine, na wako ambao tunawaita choleric, na wale ambao sio wasemaji wako tunaoita phlegmatic, na wako tunawaita melancholic. Kwa hiyo sijui tumwanze nani hapo?
Tu, tuanze na sanguine.
Tumeanza na sanguine. Asante sana.
Kuna wengine wa melancholic tuangalia.
Tunamwanza huyu sanguine, alafu na nyinyi mtauliza maswali hapo.
Ndio.
Tukisema sanguine Mwanandoa zaidi, tuna focus kwenye ndoa. Ni mwanandoa wako ukitaka umjue huyu sanguine utamjua vipi?
Unamjuaje?
Yes. Sanguine kwanza ni watu charming, wacheshi sana. Ni watu ambao wanatengeneza uhusiano na watu wengi kwa muda mfupi. Anaweza hajawahi kumwona mtu hata siku moja, akaenda ugenini, ukweni, tuseme ukweni, hamjui hata mtu mmoja, ndo anaenda kutambulishwa tu
Anaanza kujitambulisha yeye.
siku hiyo, salama, huyu hapa
Miendo fulani hivyo.
ndo ndugu yangu anaitwa Asha, ujambo mpenzi, mzima,
Anajitambulisha mwenyewe.
Kaingia yeye mbele.
kana kwamba walionana miaka 10 iliyopita, lakini kumbe ndo anza siku ya naturally ni chep.
Ya bwana.
Utawajua hawa ukiachana masuala ya ndoa, akipanda daladala, pengine mna kundi la watu kimya, yeye akapiga simu akazungumza kana kwamba yuko chumbani pekee yake. Au wakati mwingine anaingia katika daladala, akiingia tu, hemnaisogea uzuri uko, kwani gari yako? Sawa vizuri eh?
Japo mtu amjui.
Hamjui tayari eh? Na kama wakati mwingine akiwa katika familia mle ndani zifuatazo, mume, tuanze na mume sanguine anakuwaje na mke sanguine anakuwaje? Ziko tabia bibi na bwana wanashare, na sanguine na sanguine wakioana, watu charming, utacheka, wanaweza wakagombana wakafunga mtaa. Wakigombana katafuta jembe ukalime.
Hawa sanguine hawa.
Hawa sanguine wakiwa bibi sanguine, bwana sanguine, wakigombana tafuta jembe ukalime, kwa sababu unaweza ukaingilia baada ya masaa mawili tu, bibi bwana, kana kwamba hakijatokezea kitu
Bwana.
Wanacheka kuliko jana.
kuliko jana, kwa sababu naturally ni watu ambao hawawezi kukaa na duku duku.
Du.
Sifa yao nyingine, kwa vile hawawezi kukaa na dukuduku, wana kiwango kidogo cha usiri. Bibi bwana, kama mkeo sanguine, too much charming, too much talkative, mzungumzaji sana kabisa. Kama mwenzako huyo una jambo la siri, hutaki litambulikane kwanza, basi sema na roho yako, usimuhadithie. Mwambie bwana, mke wangu mimi ndo nimepata nafasi bwana, lakini nafasi ya siri serikalini, usimwambie mtu.
Limetoka hilo.
Basi anaweza akakaa tu, amekuja babake nani, alimradi atatengeneza mazingira hapo hapo, atapiga simu
Ndo kanaambia.
Mwalimu Hassan, hapo wana jina jingine wanaitwa Jomeki.
Jomeke atapiga simu basi, sikiliza, tuanze na tunachanganya kwanza.
Ndo hao.
Anamza kumpigia mama, huku mwankaja na Neema ndo mumombe dua huko itimie. Kuna kitu gani? Ndo imetokezea kazi, lakini shikio toba,
Kishaisema.
shikio toba. Sasa anakuja shoga yake, anamkuta anazungumza na simu, amekata simu. Asha we, shikio toba. Tayari Mwenyezi Mungu ndo kishamjalia mume wangu riziki ya kazi tena, yeye tena ndo tuombeane dua likamilike hilo.
Anamtanguliza Mungu kwanza.
Haishii hapo.
Alafu na yule anamwambia, lakini simwambie
La, usimwambie mtu bibi wewe, eh? Usimwambie mtu. Kwa hiyo ni mtu ambaye chama akiwa mwanamke anakuwa hivyo, lakini akiwa mwenza wako kwenye ndoa mpe space. Ukimbana sana mtagombana, kwa sababu yeye ni mtu wa kujichanganya na watu. Sasa unamwambia sitaki nyumba ile uende, sitaki kingundini uende, sasa atakonda na mtagombana na mtaachana, kwa sababu yeye amezoea ni mtu wa kupata space, uhuru, sio? Lakini sifa yake nyingine, akiwa mwanamme uwe makini sana naye mwanamke, kwa sababu hawa ni watu wenye ushawishi mkubwa.
Sanguini akiwa mwanamume.
Anaweza akijua mkewe ana pesa, ana maneno mazuri, basi bibi, salama, ndo kipenzi changu cha roho, utasifiwa, utasifiwa. Unajua sasa hivi kwa sababu ni watu wa mipango mingi, lakini si watekelezaji. Unajua kama napata mimi milioni 7, tushatoka mke wangu milioni 7, mimi nikitoka hapa nikienda Sumbawanga nikichukua mbao, nikitoka wapi pale da, natumia sana maximum shilingi milioni 5. Nikitoka nikiweka tu hapa, ndani ya mwezi mmoja milioni 20 nazikamata mie, lakini ndo sina pesa, hautaenda kunikopia benki. Kwa hiyo mwanamke, mie pesa zangu sijui nini, pesa zangu za siku ile huku nilipa, na nitakulipa nikifanikiwa mimi, umefanikiwa wewe. Wanawake wengi wanapatikana na waume sanguine,
kama hao.
Wanaingia hapo kwenye mtego.
lakini zikipatikana hizo pesa hakuna chochote kinachofaa
Fanyika.
Bla bla tu.
bla bla, kwa sababu huyu hayuko goal oriented, si mtu mwenye kuheshimu mipango yake.
Ni mtu ambaye tayari anaenda kwa mihemko. Anaweza ushampa pesa kishapanga mipango ya mbao, au sio? Akatokezea mtu akamwambia, bwana mbao hamna kitu bwana.
Nakuja mipango ya gari
Aenda kuoa.
Sasa hivi bwana, sikwambie mtu bwana, taka hasa utoboe katika maisha, ukachukua viazi Unguja huku, unakuja unapeleka na huku, unachukua unapeleka hichi. Kwa hiyo tayari huyo tayari kishabadilika.
ishabadilika.
Na huyu ni mtu wa luxury vile vile. Uluxury wake ukoje? Anaweza hana nyumba, hana hata kiwanja, lakini ukamkuta na Range Rover na nyumba ya kukodi ya expensive, au ukamkuta na gari lakini kiwanja maskini hana. Lakini huyu anaweza akiwa mwanamke akafanya shughuli kubwa sana, akafunga mtaa, lakini baadaye sasa siku ya pili anampigia simu moja, vipi shughuli ya kipambe imependeza, lakini vipi watu wa vipi hawajalalamika huko, alimradi zile sifa.
Kafunga mtaa.
Lakini mwisho wa mazungumzo yake shughuli anaweza akatumia milioni 5 10. Lakini nimemaliza shughuli sina hata shilingi, shoga kama una 10,000 nipe.
Hatari.
Hawa ni watu gani tunaoita sanguine? Lakini sanguine wepesi kabisa kutengeneza mahusiano na watu wengine. Huyu asije kualika kwake, kwambia nina lunch leo, Asha njoo. Mwanamke unakwenda lunch saa 7, unaweza ukampigia simu, vipi shoga, subiri niko darajani sasa hivi nawahi, nakuja sasa hivi. Akija hajapika chochote huyo. Sasa hivi namaliza, nazi utakunishwa wewe. Wewe wenyewe ulioalikwa ndio utakayepika pale.
Hana mgeni ana.
Lakini sanguine vile vile miongoni mwa sifa zao ni watu ambao hawapendi kuwa tiro.
Hatari, eh?
Watu ambao wana high self esteem. Kama watu watazungumza mazuri, alhamdulillah, mume wangu hivi, mwanangu hivi, na yeye lazima ajimwambafai,
Aisifu
atajisifu kabisa kabisa. Ni mtu ambaye anapenda majisifu. Sasa wana ubora gani na wana strength gani? Yani ubora kwenye ndoa wako vipi na udhaifu wao ukoje na tuishi nao vipi? Tuanze na udhaifu wao. Udhaifu wao wa mwanzo niliwahi kusema kwanza, si watu wenye kujitambua sana. Kwa nini si watu wenye kujitambua? Ni watu ambao tayari lile walilonalo kichwani ndio hilo hilo mpaka litimie, na pengine anaweza kuwa na wazo unampa wewe akawa hakuelewi vizuri.
Hisia inawatawala.
Pili, si watu wenye kupenda ushauri sana. Akishakuwa na jambo lake, basi mume wangu itabidi ndo tujenge tu nini kiwanja, ufanye hivi ufanye hivi ufanye hivi. We hujui ufanye hivi. Ndio hawa wengi wakiwa nao wanawake wanalalamika, hashauriki. Na akijua mtu anamzongazonga, hata jambo lake anaweza, hata pamoja na kwamba hapendi siri, jambo lake anaweza asimwambie hata mkewe, akaja kulisikia tu au akambananga bananga. Udhaifu wao mwingine. Udhaifu mwingine, si waaminifu sana. Si waaminifu kwa kumpa siri, si waaminifu hata katika masuala ya fedha. Usiokuwa na vipesa vyako ukasema nampa huyu akamate. Ukimpa akamate, unaweza kusikia pili, kweli umekuja kuchukua, lakini ndio ulikuwa uniarifu mapema. Nikuarifu mapema hivi na pesa zangu umekwambia nikamatie.
tena anachukua.
Sasa inaikuwa benki bwana.
Kwa hiyo huo ndio udhaifu wao. Lakini udhaifu wao mwingine, sanguine yuko very defensive and fragile. Defensive ni watu wa kujilinda sana. Anaweza ukaja, kwa sababu anapenda kila mtu amuone mwema. Ukaja wewe pengine limesemwa jambo, mtu kasema kitu fulani lakini wala sijapenda, naona wewe huna tabia hizo, akakwambia zote zile siri ulizoambiwa. Na akaenda kule, alikuja leo asubuhi hapa, nkamtizama nkasema mtu huyu wala si mzuri, kumbe kishatoa siri za huku, na yuko very defensive na fragile, manake unstable, hayuko imara.
Anageuza.
Anawezekana muda huu yuko hivi akawa na mawazo haya, lakini watu wakianza kusema vibaya, hapendi kusema, atabadilika kwa mujibu wa mihemko ya watu wanavyosema katika jamii. Lakini strength, ubora wake ni mtu ambaye tayari ana channel nyingi, anajuana na watu wengi.
Sawa.
Huyu ni mtu ambaye optimistic, si mtu mwenye, yes, si mtu vile vile pessimist wa kukata tamaa.
Mtu wa networking.
Hana hofu ya maisha kabisa. Anaweza akawa na 100,000 leo akaitumia, kesho wala hajui nini, lakini anajua kwa uhakika mimi nitatoboa tu, nitapata kwa njia yoyote ile. Lakini vile vile mtu wa kuchakarika, mara kakamata hichi kakamata hichi kakamata hichi, mara leo kama msanii, na sihasha kuja kumsikia mganga wewe.
Do.
Hana fani ya uganga kwa sababu ni actors. Lakini katika maisha ya ukewenza sasa, kama mwanamke mkewenza, mke mwenzio anaipata pata, na kuipata pata si mpiganaji, lakini anaweza bure bure akaposti mavyakula, asante mume wangu, Hata kama ana ugomvi na mumewe, akavaa vizuri. Kwa hiyo mke mwenziwe akafanya, akamuona, akasema kule inaonekana kule anapendwa, kumbe
Alimradi
Kuzuri kule.
hakuna lolote.
Mipango mipango tu.
Na huyu anaweza kwambia mimi ukioa natoka humu ndani, atarusha mbinde akajua, oh, bwana huyu yuko makwelini hatoki.
hatoki.
Sawa, huyo ni sanguine.
Naam, sanguine.
Twende kwa choleric.
Choleric ni watu ambao tukumbuke kwamba mtu mmoja sanguine, unaweza kumkuta sanguine lakini akachota baadhi ya vitabia katika temperament nyingine, lakini itatokeza tabia kuu zaidi katika hizo. Unaweza kumkuta sanguine choleric, sanguine melancholy, sanguine, lakini tabia zile zilizo nyingi zinazojitokeza, maanake hiyo ndo haiba yako. Sawa? Na kundi kubwa la hawa wasanii ni sanguine, watangazaji sanguine, na hapa tulipo wametuzunguka.
Sawa sawa.
Wametuzunguka, tutasema baadaye. Lakini kuna choleric. Choleric hawa ni watu ambao quick thinker, Mungu amempa uwezo wa kufikiri haraka haraka. Lakini tabia yao nyingine ni watu ambao wana haiba ya uongozi, ni watu wanaopenda mamlaka, ni watu ambao wanapenda mawazo yao yaheshimiwe zaidi, ni watu ambao wana short, hot and explosive anger. Short anger manake ni hasira za muda mfupi sana. Hot manake analotaka yeye mpaka litimie pale pale kihasira. Yule sanguine angalau ni mtu wa kupoza na kushawishi. Huyu ni mtu ambaye anataka kun fayakun, hapo kwa hapo.
Hapo kwa hapo.
Yule sanguine anashawishi. Sasa ndoa nyingi mwanamke akiwa choleric hadumu sana kwenye ndoa. Narejea tena, sanguine anaweza akadumu kwa sababu ni mtu wa kujizimua. Choleric hadumu, anachokitaka yeye ndo hicho hicho. Kwa hiyo unakuta kwamba kila kati mtu huyu anakuwa mkali. Kwa hiyo sasa mwanamume gani anapenda mtu mkali? Na anapenda zile mambo yote ya mwanamume ayajue. Mtu mimi hana mbili lolote, mambo yake siyajui, kafanya hichi, kafanya hichi, hajui, mtagombana. Anachotaka unampa ile map, road map yote, na yeye atie input zake, mchango wake. Naturally hawa ni administrative. Sasa hawa hawadumu kwenye ndoa. Kama utawatafuta akishafika miaka 45 50, ana ndoa zaidi ya moja. Si kwa sababu wanapata waume wabaya, wanataka mamlaka zaidi. Kwa hiyo wakipata mume ambaye na yeye yuko kaliba hii hii, watagombana. Hawa swala la uke wenza kwako kwao haramu mutlak. Hawawezi kabisa kabisa, hawawezi kabisa. Na ukisikia kundi kubwa la wanawake wanapigana na waume zao, hawa wanapigana wazo, kwa sababu naturally ni wababe.
Hawa.
Na bahati nzuri sasa wengi wao wanapata madaraka hawa. Narejea tena, wengi wao hawa wanapata madaraka. Kwa hiyo cha kushangaza sasa, kwenye ndoa hawafanyi vizuri, lakini ukimpa majukumu ya madaraka wanafanya vizuri, kwa sababu kule ndo wanapata mamlaka ya kuongoza na wao ndio wanaosikilizwa zaidi katika taasisi. Sisi tumeelewana vizuri eh? Na huyu akiwa kiongozi mkuu kabisa wa familia, familia inatia akili, kwa sababu yeye anachosema yeye ndo hicho hicho, hakuna mtu wa kumpinga.
Inasimama au?
Raha ni hard work, si wavivu. Sanguine anaweza kuwa na maneno mengi mvivu tu, akawa na plani nyingi, hana anachofanya, lakini huyu ni goal oriented, malengo yake anaheshimu na yatimie. Lakini vile vile competitors, ni mtu mshindani, manake anachokitaka kile lazima ashindane kitimie. Independent ni mtu ambaye anajitegemea, hapendi utegemezi. Sasa si hasha, kama ni mumeo utaenjoy. Kuna siku anaweza kutoa maguo tu yote akafua, za watoto, zako, za nani, wala hana shida, lakini anachokitaka yeye ndio hicho. Kama ni mke, shida, kwa sababu yeye anachokitaka ndio. Kwa mtu anaweza akakujia, mie mume wangu hasikii, anachokitaka ndio hicho hicho, hafanyi hichi, kumbe maskini hajui hata hiyo kaliba ya mwenziwe. Sasa namna ya kumuini huyu, kipata mume kama huyu, kwanza lazima kipaumbele chake ili udumu naye ujishushe sana.
Hapo sasa.
Pili, kwa sababu naturally pia hawa ni watu ambao wanapenda maamuzi yao, lakini uweze ule ushujaa wao uusifu. Katika watu waliopata mume, mimi nimepata mume. Manake dhamana, unasimamia majukumu yako, unafanya hichi, unafanya hichi, mume unampa bicho.
Jamaa unampa bichwa.
Sanguine yeye hasubiri hata kusifiwa. Sanguine akivaa nguo hamjamsifu, vipi shati hili? Limekaa vizuri hili? Limetoa eh? Umeelewa vizuri eh? Sanguine yeye lazima huyu Ili afanye kazi kwa mori, asifiwe. Na kama kuna watu watagundua wanampinga, akiwa kiongozi atafaya, atamtoa. Lakini akiwa katika familia mtu anompinga, akiona mwanamke haendi vile anavyotaka yeye, atamwacha. Sasa kibaya ni kipi? Kule kwenye sanguine si wazuri kwenye huduma za watoto katika watu, kwa sababu pia sanguine wana desturi vile vile ya kuoa na kuacha, kwa sababu ni watu wa kushawishi. Anaweza kaenda huyo akamshawishi akakubali akaingia, basi, kwa sababu wako strategic. Sanguine hupenda kuoa wanawake wenye vyao,
Aha.
wenye pesa, wenye kazi, na kwa sababu wako strategic, sio wana ushawishi, anaoa hapa anaacha, anaoa hapa anaacha, na watu watelekezaji wakubwa wa familia.
Wana ushawishi.
Na hii kutokana na historia zao. Wengi wa sanguine wanatokea mazingira magumu huko wanakotoka, au ni malezi zaidi ya mama, au katika familia ya wasanii. Lakini choleric hawa ni watu ambao mara nyingi malezi yao wamepata malezi ya misimamo, au ukija sibling position ile kuzaliwa, mara nyingi wanakuwa ni wa mwanzo kuzaliwa, au katika familia yao baba ndio anatawala zaidi, kwa hiyo yule anapata feel. So vile vile si watu wa emotion, ni watu wa kufikiri, lakini mashallah manake simple thinkers, quick thinker, ni watu wa kufikiri na kutoa maamuzi ya hapo hapo, hawana delaying hawa. Lakini ukipata mume au mke sanguine mwazi, hujakoga, anakuambia hujakoga, ukakoge bwana weye, hana ile mume wangu basi
Huyo sanguine.
choleric tayari,
Choleric, okay?
Yaani hakubembelezi.
hana ubebe. Na sifa yao moja hivyo, hata mwanamke si mtu wa kupetipeti sana. Kwa mwanamume atasema ni mwanamke gani huyu? Kwa sababu wanaume wakiwa katika ndoa huwa huji act as if wafalme. Sasa huyu hana ile basi mume wangu nipe hii kitu fulani hivi hivi.
Huyu
Ah, mimi sina. Huna basi.
ndio ule ukirudi na mzigo kwa umekuja nao, kama ndo mke uko ndani, kwamba ndo umetoka na huko unakushinda kuweka pale, ndo hawa au?
Naam. Na hivyo viatu ndio unaweka wapi hivyo? Hivyo viatu ondoa hapo. Mbona Salum una discipline? Anamwambia mumewe. Tena sio na mara nyingi waume zao huitwa kwa majina hasa
Salum.
Juma
Salum, Juma, Saidi. Mambo ya kusema mume wangu asisa, kwa sababu si watu narejea tena independent, ni watu vile vile wanaojituma.
wanashuka
Hawa utawajua mapema wakiingia katika ndoa, strategic yao ujenzi, na wanataka wa drive kama walivyo wanaume, lakini kwenye uongozi wanafanya vizuri, lakini kwenye familia na ndoa hawapendi kuburuzwa wanavyosema.
mipango mipango mingi vizuri. Melancholic.
Melancholic wanatofautiana na temperament na makundi manne.
Sema wako wanne, makundi manne eh?
Melancholic hawa ni watu ambao wataratibu, si watu wenye vishindo, ni watu ambao wanafikiri kwa kina mambo yao. Maamuzi yao yanakuwa sahihi, lakini wanafikiri kwa kina, si wasemaji sana, ni watendaji. Choleric na melancholic unaweza ukawakuta kwamba ni wasemaji, lakini huyu si msemaji sana, ni mtu ambaye well organized, ana self discipline, mambo yake anayapanga vizuri, utaratibu wake anapanga vizuri, si mbabaishaji huyu. Huyu si mtu mwenye kupenda zogo na kujichanganya sana, watu wasemaji sana ambao si watendaji, hawa si watu wake. Hata kama atakuwa kiongozi, spichi zake, hotuba zake hazizidi nusu saa, kwa sababu ni mtu wa fact, si bla bla kuleta siasa nyingi. Lakini vile vile perfectionist, wanapenda mambo kwa ukamilifu, hawapendi mambo ki nini
Mipango mipango vurugu vurugu tu hivi.
mipango mipango. Kwa hiyo hata katika familia ukenda, unaweza ukakuta yeye mwenyewe msafi. Kama atampata mtu ambaye si msafi, si hasha, pasi kuwa anapiga mwenyewe. Wakati mwingine hata kufua akawa anafua mwenyewe, alimradi aonekane yeye yuko smart. Na akiwa mwanamke ndo vile vile nyumba yao inakuwa safi, si mtu wa blaba, hukuti mambo ya uchafu uchafu. Lakini hupendwa, wanapenda wasemwe vizuri, na kwa sababu wao wenyewe ni watu wema, wanampenda kila mtu, wanapenda mazingira ya amani. Akitokezea mtu anaonesha kuwapinga, wanapata maumivu makali na wepesi sana kupata misongo ya mawazo. Siri yao nyingine tofauti na sanguine na choleric, hawa wanakaa na siri muda mrefu. Ukimwambia jambo usiseme, hatolisema.
Kwa hiyo ni wavumilivu sawa sawa.
Wavumilivu, ila sasa pamoja na uvumilivu wao, wana tabia ya kuweka vitu rohoni.
Hii inawapelekea kutokuwa
Halishi.
Yaani anakaa na kitu hakitoi.
rohoni, anakaa navyo muda mwingi. Kwa hiyo huyu akikwambia hakusamehe, hakusamehe kwa mambo mengi, ana mtiririko wa mambo mbali mbali, na siku atojua wewe unamdanganya huyu, huyu anaweza akakata mahusiano na wewe.
Kaweka kwa hesabu.
Huyu unaweza ukalikuta jambo lake usilijue wewe mpaka akwambie jambo lake, basi umefanya kazi. Ni msiri huyu. Umeelewa vizuri eh? Asa nini changamoto yake moja kubwa kwenye ndoa? Anapenda mtu ambaye atakuwa up to date, na wanapenda kwa timetable, siku fulani nile hichi, siku fulani nile hichi, siku fulani nile hichi. Na kama yuko maskini mnyonge, utamuona tu hicho hicho kiguo chake safi, kachomelea mwenyewe, hana zogo na mtu.
Kwa hiyo nafunua usiku hiyo ndio
Yeah, yes. Lakini yuko smart.
yuko safi.
Na mara nyingi hawa katika kada hupenda kuwa madaktari, wanakuwa wako makini sana wakiwa madaktari. Wakiwa viongozi wanakuwa vizuri katika plan, watu wa mipango wanakuwa mizuri, lakini ni good listener, wasikilizaji wazuri. Hapendi kusema yeye sana, anapenda zaidi mwenyewe kufanya nini? Kusikiliza. Hapigi mawazo ya mtu teke, lakini yuko very impositive. Unapomwambia jambo analifikiria na kulifikiria na kufikiria. Ila sifa yao nyingine mbaya, conservative. Akiamini msimamo wake unakuwa, pamoja na kwamba ni msikilizaji mzuri, kwa sababu ni mtu wa kuchuja na ni mtu wa kujifunza kwa mujibu wa matukio.
Ndo huo.
Kama kuna jambo unalomwambia liliwahi kumtibu, kumletea tatizo, hatobadilika hata siku moja. Umeelewa vizuri eh? Lakini ni mtu wa amani, anapenda zaidi amani na kuhubiri amani kuanzia katika nyanja ya familia na maeneo mengine. Lakini je, kuhusiana na mahusiano na watu wako, watu wengi wanaambia yule anajeuri kama nini. Si jeuri, si mtu wa social interaction sana, si mtu wa kuingiliana sana na watu. Lakini kama atapata story, watu wanasema ni mtu wa kucheka, tukutabasamu.
Hawa wakiwa wawili ndani ya nyumba, mke na mume, bomu linakuwa au?
Mkiwa na mtu, kama atakuwa mke na mume hivi, rahisi sana mtoto wao kuja kuathirika, kuja kupata maradhi ya wasiwasi.
Kwa nini?
Yes, kwa sababu hawa kila kitu wanataka kufanya kwa mpango. Kwa kama ukikosea manake, au mtoto wake nafika wakati anakuwa extremely manake careful, ana umakini uliopindukia.
Kwa hiyo sifa
Kwa temperament hizi kama watakutana, inaweza baadaye hata ikamwathiri mtoto.
Kwa hiyo ile sifa ya utoto wakati mwingine inaondoka, anatengenezwa ukubwa zaidi.
Anaweza kuwa ni mtoto lakini well disciplined toka mapema, mtoto msafi, nidhamu na utaratibu ulio, ni mtu mwenye kufuata utaratibu. Sasa kweli tunatakiwa tufanye utaratibu, lakini ukifuata utaratibu na kila kitu taratibu taratibu, ile madhara yake mwisho unapata obsessive compulsive personality disorder.
Ndoa yao inakuwaje?
Lile tatizo kufanya jambo halafu kurudi ukawa na kufanya jambo ukawa na wasiwasi.
kwa na wasiwasi. Na mimi si nimefanya, wakati ushafanya unarudi tena.
Na wanapopata changamoto za misongo ya mawazo, wepesi kujifungia ndani na kujicommit suicide. Tofauti kwa sababu kwa vile ni watu wa kukaa na siri sana na vitu rohoni sana, akipata jambo ni ngumu kumuelezea mtu mwingine. Kwa hiyo suicide ideation, mawazo yao ya kujiua, rahisi sana hawa watu.
Kwa ndoa yao inawezekana ikawa nzuri.
Ndoa yao inategemea na aina ya mtu atakayoipata. Akipata sanguine,
Nini inakusudia wote wawili wakiwa.
wakikaa inaenda vizuri tu, husikii
Melancholy.
Okay.
kugombana na watu, wewe unasikia tu asubuhi ametoka kazini wamerudi. Si watu wa kujichanganya sana, na ni watu ambao wanapenda sana kukaa mbali na mji kama wana uwezo.
Ndani kimya.
Kimya. Leo basi tutoke out. Kwa lugha nyepesi, wanakaa uzungu uzungu fulani hivi. Tayari mtu katulia na kitabu chake hivi, mtu kafanya hivi, na idadi kubwa ya wazungu wako katika sample hii. Naam, melancholic,
Melancholy. Kuna kundi jingine fragmentic.
pragmatic.
Okay.
Pragmatic ili grupu la kina Asha, lakini biashara siku hizi kidogo wanachangamka changamka. Hawa ni watu ambao emotionally stable, ni watu wa kuzuia hisia ukilinganisha na wote, kwa sababu yule melancholic tulimwacha kumsema pamoja na utulivu wake, lakini conflict seeker pia kiasili. Manake kama ikifika wakati unaenda naye visivyo, yuko tayari kuachana na wewe kwa gharama zozote zile. Sanguine angalau kuacha moja kwa moja hawezi, anaweza mkachana asubuhi, jioni akarudi. Choleric anaweza akatoa maamuzi japo yeye akawa anamuumiza, lakini anasimamia msimamo wake.
Wake.
Lakini bwana huyu pragmatic ni mtu samina wa atana, ni mtu mpole, Si mtu mwenye hasira, si mtu mwenye mihemko, si mtu mwenye kukaa na vitu rohoni sana, lakini ni mtu ambaye easy going, mwepesi, kama utampa mwanzo sawa. Very diplomatic, ni mtu wa diplomasia, si mtu wa majungu, si mtu wa makundi, ni mtu ambaye manake passive, kila mtu atakuwa anamtegemea. Kama akiwa ofisini anakuwa kama jaa. Basi Asha kasome taarifa habari leo, kesho nina harusi. Haya, nitaenda. Huyu ataenda. Huyu ukiweza kwake.
Kakupiga.
Na
Kakudunda.
ukiwenza kwake yeye sio issue. Yes, kwa sababu yes, kwa sababu anagugumia vile vile, lakini ni
Muhimu mume tu.
Mwalimu maua yako.
watu ambao furaha inakuwa ni jukumu lake mwenyewe. Lakini sifa yao nyingine, hawa si watu fitna fitna. Huyu kama umemwambia jambo usiseme, hasemi. Ukimtizama huyu melancholy, ukimwambia jambo usiseme, anaweza asiseme. Usiku utomtifua kwa vile anaweka vitu rohoni, atakuja taratibu tu, hafanyi kwa mihemko kama sanguine. Wewe kuna siku fulani ulifanya, na hapendi kukurupuka, sema sema sema, halafu anayakusanya. Kuna siku akiamua kusema anamwaga, na atakayozungumza logic na mtanyamaza kimya.
Anamwaga. Kwa sababu hakuna hata moja ambalo la mhemko.
Melancholic, melancholic, lakini pragmatic. Huyu ni mtu ambaye hata kama ofisini kama atakudai huyu, au nyumbani atamdai mtu au anamdai mumewe, hamweki rohoni. Kama alikopa mke wangu niazime 5,000, hujazileta wala hakwambii mume wangu zile 5,000, unakuja siku ya pili atakupa. Siku nyingine kama hana atajua tu sina basi, labda umjie kweli kwa vile mshazoeana, atakwambia lakini ile siku ile mbona hujanipa mume wangu? Ah, nitakupa, una wasiwasi. Ah, basi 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 chukua. Ni mtu ambaye, na hawa kwenye ndoa wanadumu kwa muda mrefu, na wanaume wanawapenda wanawake hawa.
Wabarikiwe kwa hiyo.
Pamoja na kwamba wengine wanawanyanyasa kwa udhaifu wao, lakini wanawapenda kwa sababu ni watu ambao watiifu, na kipaumbele cha mwanzo cha wanaume ni kupata watu watiifu. Wakiwapata wahuni, wanawaharibia maisha yao, wanawapa misongo mikubwa ya mawazo. Lakini huyu humkuti sijui basi simu ikoje, kupekura simu hawa hawana kabisa kabisa. Melancholic hana desturi ya kupekura sana, lakini akianza kujua upungufu wako, mapungufu yako, unamcheat, mtaanza kugombana. Sanguine akipata tu uvumi, wala hana uhakika, ataanza kukushambulia sana. Choleric yeye hana tabia kufuatilia, siku watu ambiwa, hatafuti nini, maamuzi yake ya quick, atakufaya, atakutoa moja kwa moja.
Hapo hapo.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba kumbe wakati mwingine tunapogombana kwenye ndoa si kwa sababu waume wabaya au si kwa sababu wake wabaya, ni tabia zetu tu.
Makundi ya tabia.
Watu wengi wanaweza kuachana si kwa sababu wamesalitiana, kwa sababu manake mtu ana jambo lake, kaka kimya, hanaambii mimi nitaweza wapi, niache, lakini kumbe ndio haiba yake.
Nataka umwambie.
Mwanamke huyu ukifuatana naye kila mtu njiani anamsalimia tu, huyu nani anamsalimia tu, huyu huyu huyu, mwanamke hana heshima huyu.
Nilikuta hiyo kesi sehemu, wanaume wote barabarani wanamsalimia yeye.
Sasa huyu si kwamba muhuni, ni sanguine. Pengine kuna watu kasoma nao wapi wapi, Salo, mambo poa, mke jambo, mume wangu huyu hapa. Unaonyesha mume wangu. Sasa mwanamume kama kampata mwanamume wa maaibu ataona tabu, lakini kama kampata mwanamume ambaye ye mwenyewe sanguine, vipi shemeji, ujambo, mzima, mambo, basi baadaye naye huyu umenielewa vizuri eh?
Tari.
Na hawa wanaweza siku kama kuna sikukuu sanguine sanguine na sanguine, wakaalika majirani yote, pesa wakatoa wao bichi, watu wakaenda kula bichi huko. Pengine hata nguo za watoto hazijakamilika za sikukuu, lakini watu out. Kwa ufupi, ukimpata mtu sanguine hawana future, na ndio maana hata wakipata sanguine wakipata madaraka atanunua gari mpya.
Takula kuku tu.
Sanguine akipata mamlaka atabadilisha mabibi huyu na yule. Ni mtu wa luxury. Akiwa mwanamke anaweza akafanya harusi kubwa, akawafanyia watu harusi, nitakufanyia holi, nitakodi chakula, nitakuletea. Au yeye mwenyewe akanunua madhahabu manini, hakuna siku anotumbuliwa sasa. Au akatoka madarakani haba manthura, hana issue mwenyewe. Utashangaa alikuwa mkurugenzi hivyo, alikuwa ustawi hivyo yule.
Anarudi kule kule.
Hana cheche.
Sawa.
Yes, kwa hiyo ninachokusudia kusema tuheshimiane kwa tabia zetu.
Tupunguze SMS. Haya,
Tabia tu.
Sawa, tuangalie namna kuwafiksi hawa kwenye ndoa, kwa sababu tuangalie lile kundi gani hasa wakioana wanaweza kuishi kwa amani.
anza wewe.
Yaani tuwatengenezee ili jamii sasa ipate majibu, washajijua makundi gani wapo sasa hivi, namna kuwafiksi mambo yaende vizuri.
Asante sana. Nimekumbuka moja kwa yule sanguine. Sanguine kama ataenda Maka shekhe. Umeelewa vizuri?
Ehe.
Atajipiga picha labbaik la sharika, anarusha sasa.
Taratibu taratibu taratibu.
Umeelewa vizuri? Nakusudia kusema ni watu ambao showing off.
Yule yeye mjumbe wa sheha, yeye sijui mwenyekiti wa tawi, yeye sijui anauza urojo, yeye sijui anauza badi ya ofisini, yeye
Kila kitu yeye.
Sasa ya, watu wao sanguine.
sijui anaanika chicha, yeye sijui huyu nani huyu.
Manake ni mtu ambaye tayari anabadilisha hichi na hichi na hichi. Kwa sababu amini usiamini, unaweza ukajikuta sanguine lakini ukachota kidogo vijitabia vya choleric. Unaweza kukuta sanguine lakini automatic wakati mwingine ni mahasira kama choleric. Sanguine pragmatic. Time nyingine unamwona mtaratibu tu. Yule mtu mtaratibu humjui tu vituko vyake, akiwa na watu wake anafanya hivyo. Kwa hiyo zinaingiliana ingiliana, lakini sanguine ni watu ambao multiple. Tena sanguine wakati mwingine akiwa kiongozi, wakija viongozi wa juu atatengeneza kana kwamba ndo jembe ya mambo yote kayafanya.
Yeye.
Yeah, kwa sababu ni mzuri wa kujitamba na kujieleza.
Aonekane.
Ndio hawa wanatupiga sana kwenye siasa kipindi cha uchaguzi. Wana maneno mazuri mno hawa. Mpe tena. Dakika za mwisho atakuja kubembelezena, mtampa tena, hana shida sana kwa sababu ni talkative na influential. Sasa je, tuishi vipi na watu hawa?
Muda unakwenda tufiksi haya yote kwa pamoja.
Sanguine kwanza, kama ni mumeo sanguine, jambo la mwanzo anaposema usimvunje moyo. Ukisikia mtu hakwambii jambo lake, anaingia ndani kanuna. Sanguine wanapenda sana attention. Kwa hiyo anapozungumza msikilize. Basi kazini, kumbe hivi, hivi hivi, we msupport. Au just msikilize tu. Usiseme akishaanza kuja na porojo lake mimi sitaki mambo, mtagombana. Kwa sababu hiyo ndo haiba yake. Sanguine ni mtu wa kujichanganya na watu. Akikwambia mume wangu nenda hapo kidogo kutia story tu kwa jirani. Mimi nimekuambia ndani usitoke, mtagombana. Tengeneza tu mazingira mazuri, kama ni jirani wawe jirani wazuri. Jengine, kwa vile tushawajua sanguine, mambo yetu ambayo ni strategic ya kimkakati, usimwambie mwenzio. Na sanguine wengine wanalalamika, watu wanawake wengine wanalalamika, mimi mambo yake kafika mpaka kujenga, kafika mpaka hanambii. Sio kwamba hataki kukwambia, lakini utasema
Dogo.
Tabia yako.
na neema zote zinahusudiwa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hiyo tujue.
Sawa sawa.
Sasa nani na nani wanaweza wakaenda vizuri? Ukimkuta mume sanguine na mke sanguine, basi wakigombana, narejea tena, ucheke na uende, kama wanapigana uamue basi. Lakini usio ukasema lakini kweli mume uliompata si mzuri, mume yule ufanye wachane naye.
Kwani wako?
No, hakwambii hivyo kwa sababu ni mtu wa mihemko, lakini kweli hivyo, ameshachoka babu we. Wakikaa tu muda, mume wangu, lakini jirani wengine ala si watu. Kwani watu hawawezi kugombana? Huyo Asha kaja hapa eti manake mume si muachane nini, nishakuachana naye tena chakula atanipa. Kwa hiyo kigoma linarudi kwa na au wakati mwingine akiwa mama yako sanguine, inawezekana wewe unagombana na mumeo.
Anageuza
Sikushughulishi. Toka, rudi, rudi nyumbani. Kwani unashindwa kula? Unafanya hivi, rudi. Unarudi nyumbani tena, anakuja na beni, anakuja na gari kubeba vyombo. Baada ya siku tatu yule yule mama yako alikwambia urudi, mnaanza kugombana. Ulikuwa kwa mumeo vizuri, umejitia wazimu. Aka mama wewe si ndio uliambia nirudi? Kwa hiyo vile vile na wazee wetu nao tunapowapelekea matatizo tuwajue ni aina gani. Unaweza kuwa tatizo dogo ukampelekea mzazi wako mwenye kaliba ya choleric, mbabe sana, au sanguine, pengine ulitegemea upate suluhu, ikawa ndo umepalilia mgogoro katika familia yenu. Kwa kuna baadhi ya mambo manake mmalizane wenyewe kwa wenyewe. Lakini tukienda katika masuala haya ya akipatikana choleric na melancholic na sanguine, usishangae wakati mwingine wakakaa, wakati wengine waka separate. Ukimpata sanguine, typically sanguine, akimpata choleric wataishi vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye wa kujizimua.
Mume wangu tufanye hivi, tufanye hivi, nishasema simekutania tu, haya nitafanya, anabadilisha, sio? Lakini ukimkata sanguine, yes, sanguine ambaye ana kaliba ya ucholeric, ni sanguine in nature, lakini ana vicharacter vile vya choleric, kihasira hasira, hawezi kuishi na mume choleric, kwa sababu choleric anachokiamua ndio hicho hicho, sio?
Huyu kinyonga huyo.
Sanguine ni mtu wa mahisia, lakini kama ana element na hizo sanguine, atakuwa anamkosoa sana mumewe au mkewe, chanzo cha ugomvi unatokezea. Lakini phlegmatic, yule ambaye mpole yule, akimpata mume choleric, mume anaweza akasema nimepata mke, lakini atakuwa anamuumiza sana, sababu katika ndoa, pamoja na kwamba umepata mtu anakusikiliza, lakini basi ueleza fair, kuna baadhi ya mambo uwe unamsikiliza. Ukiwa too much dominant utamuathiri mwenzio. Yaani unachosema wewe bwana, wewe kila unachosema right, utamfanya yule mwenzio awe withdrawal, ajiengue, apate msongo mkubwa wa mawazo, kwa sababu unamuendesha katika mkono wa chuma. Lakini vile vile kama utapata melancholic, jitahidi, hawa wanakuwa ni wasiri, usilazimishe alilo nalo, lazima akwambie
Sawa sawa.
vipi, asisikii vizuri tu, mwache asijisikie vizuri. Lakini pia tujue wanaume, kundi kubwa la wanawake ni sanguine.
Rejea tena vipi?
Narejea tena, kundi kubwa la wanawake ni sanguine, kwa sababu ni watu ambao ni wa mihemko, ni watu ambao emotion, wametawaliwa sana na hisia.
Ni sanguine, hisia, hisia,
Una idadi kubwa, unaweza ukamkuta sanguine mwanamke lakini akawa na element ndogo ndogo tu za ucholeric, lakini naturally asili ya mwanamke ni ndio maana hata unaweza kukuta mwanamke ni choleric huyo huyo ukaja kumshawishi na akatoa pesa zake. Umeelewa vizuri eh?
ana usanguine,
Ana usanguine. Kila mwanamke ndani yake ana usanguine, kwa sababu na ndio maana mwanamke anaweza akaambiwa jambo fulani liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi. Mimi ananiambia hivi yule, kwa nilivyomkinai hakuulizi maswala mengi, awe choleric, awe melancholic, awe. Ndio maana nikasema ndani ya mwanamke kuna usanguini fulani fulani, na ndio maana katika taasisi yoyote, familia, jumuiya ikitawaliwa na wanawake wengi, lazima patakuwa na migogoro, chokochoko na fitina za hapa na pale, kwa nature ya kuambiwa jambo na kulichukulia kwa uzito pasi na kulifikiri sana, na hiyo ni maumbile yao ya asili.
Sawa.
Naam.
Mwalimu Hassan, tumeweza kujua na kufahamu haya makundi ya wanandoa na hizi tabia zao. Hasa hao wanandoa wenyewe kwa wenyewe wanaweza kurekebishana tabia zao?
Si rahisi sana, isipokuwa kuna baadhi ya watu wengine Mwenyezi Mungu amewajalia wana natural psychology, wanadamu wote, lakini wengine wamezidi, anaweza hata hajasomea na zaidi pia hata hao wanawake leo kanuna huyu kama na jambo lake anaweza hata asikwambie, akasubiri siku ambayo tayari usome alama za nyakati, kwa sababu tayari mwenzio madhali umekaa ushamjua ana tabia fulani, bwana huyu akiambiwa ananuna, lakini mimi nitamwambia wewe ndo mwenye matatizo. Lakini kwani ushamjua ni mtu wa mihemko, hasira, kwani huwezi kumwambia katika mazingira ya kujishusha? Mume wangu, lakini unajua watoto wanajifunza kupitia sie. Ikiwa kama labda we mpaka leo hatuna hata kiwanja, mtoto atataka kurithi, tujitahidi na inshallah mume wangu nakuombea dua kila mkiswali, mambo yako yawe mazuri. Anaweza kuwa sanguine na choleric akakuelewa hata kama hafanyi, lakini mpaka leo mtu kiwanja wa kiwanja kinakushinda, tuna kodi tu, tuna kodi tu, upumbavu, uzembe. Mwanamume gani wewe, mwanamume suruali? Sasa wewe ukiambiwa hivyo utakubali?
ugomvi huo huo, moto.
Ugomvi. Ndio maana nasema kila siku, ili uishi na mwenzio vizuri, na zaidi kwa wenzetu wanawake, jitahidi kujicontrol hisia zako, maneno yako ujue, kwa sababu wanawake Mwenyezi Mungu amewapa nguvu nyingi za kutushawishi sie. Narejea tena, nguvu walizonazo wanawake ni nyingi za kutushawishi sie, lakini hawazitumii. Lakini hii yote vile vile asili yake wakati mwingine hawafanyi hivi kwa watu kutaka. Tabia za mwenzio ukiziona zina changamoto kama hizi, wakati mwingine ni urithi tu, wakati mwingine ni mazingira tu aliyopitia katika maisha. Wewe unafikiria mtu toka yuko mdogo kalelewa kwa dada, kwa shangazi, dada anamtesa, mama wa kambo, nani, anatengeneza ulimwengu wake, coping skill yake, ajue na mimi dunia hii ili niende vizuri ni chachamae, ni janjaruke kujilinda nafsi yangu. Sasa ile anaenda nayo mpaka kwa mume au kwa mke, uvumilivu wake unakuwa mdogo, na maskini kundi kubwa la hawa hawakai na kudumu kwenye ndoa Wanaume wanahisi kwamba mwanamke gani hana heshima huyu, mwanamke gani hasikii, au mwanamume gani hana hivi, lakini wakati mwingine zinakuja kutokana na historia za maisha yetu. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo, kwanza tukubali kama tuna mapungufu fulani fulani. Ujue udhaifu wako hasa kama binadamu. Udhaifu wangu mie siwezi kukaa na jambo la mtu. Udhaifu wangu maamuzi yangu ya hafla, sipendi ushauri. Udhaifu wangu sipendi kusikiliza wengine. Udhaifu wangu ni hasira. Ukianza kujua udhaifu wako, basi utaanza kujitatua na mambo mengi. Pili, pamoja na kuwa na tabia fulani, ujue haki zako zipi na wajibu wako upi. Haki za mwenzio ni zipi? Kwa sababu usipozingatia haki za mwenzio zaidi, utaendeleza utashi wako wa nafsi, ubabe wako, pengine utabia. Kwa hiyo lazima ujue vile vile na mwenzio haki zake zipo.
Sawa Mwalimu Hassan, Hassan, tuangalie sasa kuna faida gani, tuangalie faida kwa wanandoa kwa kujua na tabia.
Sawa.
Ukianza kujua tabia za mwenzio utapata kumvumilia, kwa sababu watu wengi ambao wanafika wakati wengine kuachana na kutovumiliana.
Ndio.
Ukishakujua tabia ya mwenzio basi utaweza kumvumilia. Lakini ukijua tabia ya mwenzio utapata empathy, hisia. Manake utavaa viatu vyake. Kaja na shida leo uko kazini, unajua kwamba mke wangu mie mgomvi, leo uko kazini, basi Asha kaja nikamshambulia vizuri, akanambia basi mimi si unyonge, basi mke wangu. Ndani ya nafsi yako unajua hichi chombo pengine mgomvi yeye huyu, lakini unamtuliza, basi mke wangu, jambo la kawaida. Lakini vile vile kama unaweza kujua tabia za mwenzio, manake mnaweza ukapata problem solving skills, jinsi ya kuweza kutatua matatizo. Ukijua tabia ya mwenzio, manake utaweza kumsaidia, kumlinda na watu wengine watakaomzungumza vibaya, kwa sababu ushajua. Kwa unaweza ukamlinda kwa tabia yake ile, na sio wewe kuwa sehemu ya tatizo lile. Lakini unaweza ukamnusuru mwenzio na tabia ya uhalifu. Kaja rafiki yake, basi tuna dili ya pesa na hivi, kwa hiyo unajua mume wangu huyu sanguine, huyu mtu time yote anaweza kumuibia huyu. Unamwendea kwa siri, bwana wewe, yule mume wangu mwenyewe ana tabia hizi na hizi, tafadhali hizo pesa usimpe. Umeelewa vizuri eh? Hukwenda kwa ubaya, lakini unajua kwamba huyu mtu ni mtu wa matukio.
Matukio.
Kwa hiyo unaweza kumnusuru pale kwa kujua tabia yake. Lakini unapojua tabia yake vile vile mnaweza jinsi gani yenu ya kuendesha maisha. Unamjua bwana huyu leo kishapokea mshahara, time yote atafanya hichi, unamwahi faster na mambo yanaenda vizuri kabisa. Hii leo tumezungumza usangwini, au sio? Hebu wiki ijayo tujaribu kuzungumza unapomuona mwenzio ana tabia hizi, basi ujue mwenzio ana afya ya akili na uone namna gani unaweza kumsaidia na usipambane naye.
Tutapeleka watu mental kwa hiyo siku hiyo.
Bila shaka nadhani umepata kujielewa. Wengi sasa tumejijua makundi yetu, wengine sanguine, wengine choleric, wengine melancholic. Haya, kwa hiyo tunatakiwa cha msingi tuvumiliane ili
Mambo yaende.
ndoa zetu zizidi ziendelee kudumu.
Salu, sijamaliza kusema.
Haya, maliza basi.
Pamoja na kwamba sanguine biashara unafunga, sanguine inakuwa na tabia nyingine, lakini Hassan mie huyo Salu hatutoboi sanguine.
Wewe.
Pamoja na kwamba sio sanguine wa kiwango cha lami cha uongo, lakini sanguine babu umo. Nadhani ndio maana kipindi kinanoga.
Haya, ni kushukuru msikilizaji.
Kweli eh?
Basi hadi kufikia hapa ndio tumekamilisha kipindi cha mazungumzo ya asubuhi, na wiki ijayo tutazungumzia kuhusiana na tambua tabia zisizo sahihi kwa mwenzio. Hiyo ni mada ya kipindi cha wiki inayofuata. Mimi jina langu Asha Haji, nilikuwa na mwenzangu Salum Othman. Tulikuwa naye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, mpiga picha wetu kwa kwenda kule kwenye Busati Online TV Ali Ame Hassan, au anaweza kumuita Alisha.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.